Yes bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama PM Online kubwa zaidi. Nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi, tumeshuhudia mchezo wa kombe la FA kati ya klabu ya Dar es Salaam Africans dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao umemalizika kwa wananchi kuweza kupata ushindi mzito kwelikweli wa mabao 7-1. Bao lenyewe la kwanza ambalo limepatikana kwa upande wa Polisi ni bao la kujifunga. Asinki alikutana nayo, ilikuwa ni kona, kataka kutuliza, then mpira kidogo ukashindwa kujaa mguuni na kwenda kujifunga. So mchezo umemalizika kwa mabao 7-1. Na mabao ya Yanga ameweza kutiwa kambani na mtu mzima Mudathir Yahya ambaye ndo ameanza kufungua ile idara ya mabao. Bao la pili likafungwa na Depu, bao la tatu likafungwa na Allan Okello, la nne akarudi tena Depu na la tano pia akarudi Depu, kisha bao la sita likafungwa na Buba, kisha bao la saba likafungwa na Casemiro ambaye ametoka bench na kuja kuongeza nguvu, lakini pia ndo hivyo kwenye kuongeza kwake nguvu basi akaongeza na bao lingine na kuhakikisha klabu ya Dar es Salaam Africans inatinga hatua ya 16 bora ya FA. Unajua kitu ambacho wamekionyesha Yanga ni kuonyesha ni kwa namna gani wao wamekuwa na uwezo wa kufanya substitution ambazo zimekuwa zikijibu, lakini pia ukitazama pia hata uwezo wa kikosi kwenye mchezo kuanzia mchezo mmoja mmoja kisha kwa timu husika, yani wamekuwa na kiwango bora kweli kweli. Sasa ngoja nikupitishe kwenye kile ambacho ameweza kukiandika na Ali Shaban Kamwe baada ya mchezo kuweza kumalizika. Unajua mchezo ukimalizika bana, kila mmoja amekuwa akitoa comment yake ya kile ambacho kimetokea uwanjani, lakini kwa upande wa Kamwe najua hata wewe pia unatamani kujua ni kitu gani ambacho amekieleza baada ya kupata ushindi wa mabao 7-1. Ameandika kilichowaokoa siku ile ni wale watu waliowatuma wakaoga bila nguo uwanjani. Kuonyesha kwamba wale watu ambao walienda kuoga kule uwanjani usiku kuna namna kama waliokoa kile ambacho kilienda kutokea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Lakini pia nimeona leo Kamwe alikuwa anatimiza siku ya kumbukizi ya mwaka mmoja tangu dabi ya Kariakoo iweze kumalizika na watu kuweza kukimbia. So unajua mambo yanakuwa ni mengi by the way. Yani mechi ya dabi bana, yani ukitazama mchezo wa dabi, ukitazama na matokeo ambayo yamekuwa yakipatikana, yamekuwa ni matukio ambayo yamekuwa yakijadiliwa kwa kipindi kirefu mno. Hata Ahmed pia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuna namna naye amekuwa akirusha madongo ya kile ambacho kinaendelea. Yani kila mtu amesema mara Depo akipiga chenga, mara fulani akipiga chenga, sijui nini. Kuna namna. Kwa upande wa Ahmed kule ameenda kuandika Yesu Kagoma ataendelea kuwa Msimbazi kwa misimu mingine miwili. Nadhani ni taarifa ambayo imetokea au imepostiwa kule kusema kwamba tayari ameongeza kandarasi kuendelea kuitumikia klabu ya Simba mpaka 2028 kama ambavyo nimekufahamisha. Lakini pia kuna taarifa nyingine ambayo aliposti kwa kushirikiana na Joseph Rugesira, ni ile taarifa ya kuweza kutoa magari. Usisikie vibaya mdogo wetu, wewe sio tu ulishindwa kumkaba Libasse Gueye, wapo wengi tu, tena wengine ni watu wazima. Yani maneno ambayo amekuwa akiyaeleza Ahmed Ally baada ya kuweza kupata ushindi jana na B19 katika mchezo wa FA au kombe la CRDB Federation Cup ambao wao pia wametinga hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho. So mambo ni mengi na muda ni mchache. Simba wanagawa ndinga, wanaendelea kuhakikisha timu yao inakuwa bora, lakini pia ukitazama hata kikosi pia kimekuwa na morali, wachezaji wamekuwa na hamu ya kuendelea kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo wanapaswa kufanya vizuri ili kuendelea kupush matokeo chanya kwenye kikosi ambacho wanakitumikia. Lakini ukitazama pia kwa upande wa Yanga nao pia vivyo hivyo, kila mmoja amekuwa akipambana kwa uwezo wake kuhakikisha anapata matokeo chanya, na nimeona mchezo wa unaofuata kuna mchezo ambao Yanga anaenda kukipiga dhidi ya Azam wanalambalamba Dar es Salaam Derby, moja kati ya mchezo mkubwa Kweli kweli. Na kwa kutazama pia nimeona kuna namna kama wananchi wanaendelea kutengeneza kikosi chao, lakini pia kuwapumzisha wale wachezaji muhimu ili kuelekea mchezo huo basi waweze kupata matokeo chanya. So nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi naitwa official PMTZ underscore it's PM short. Till next time, unyama bado ni mwingi. You feel me?